Afrika na nchini Tanzania. Na hiyo nyota yake mimi ndo nifanya nipate hela, ndo nifanya mimi nionane na watu wakubwa. Yani inaonekana sisi tunaona mawe, tunayaona mawe kule chini kwa sababu ya nyota yule mwanamke. Yaani yule mwanamke tukimpoteza kama kampuni tutaaibika sana. Sijaelewa nyota unaongea nyota gani? Nyota kimondo. Maana sielewi nyota. Kwa hiyo yule mwanamke inabidi mimi niwe naye, na ili nyota ing'ae inabidi mimi niwe naye kimapenzi. Maana siku tukishiriki ndo mawe yanaonekana, kila kitu kinaonekana. Dada kwanza alisikia kama taya hizi hazina kazi hizi, alisikia kuparalyze, kiu koo limekauka, yaani kama vile Israeli alikuwa anamuita hivi. Akamwambia ni umesahau unayeongea naye, umesahau tulipotoka, umesahau kama hapa ni nyumbani kwako, mbona unaongea vitu vya ajabu? Akamwambia naona wewe umenikazania sana na mama kuniuliza mbona nimebadilika, mbona nimebadilika. Nimeamua kukwambia ukweli kuanzia sasa hivi, naomba tu uniache, na ndio maana sitaki unipigie simu kila saa. Dada akamuuliza, kwa mimi na wewe tumeachana? Akamwambia hapana, mimi bado nakupenda, wewe ni mke wangu, lakini naomba tu uniruhusu kuwa na yule mwanamke, kwa sababu nikiwa na yule mwanamke ndio hii familia itaendelea. Nisipokuwa naye hii familia haiwezi kuendelea, na mimi siwezi kuishi bila hela. Bwana kama yule akachukua taulo kama ilivyo desturi yake ya desturi mpya hii kachukua taulo, si ndo na zile bukta zao kubwa zile kama za kukimbia mazoezi, kaingia nayo bafuni kama kawaida. Akati na kama before bwana alikuwa anatoka pale chumbani mpaka bafuni bila nguo hata hii, yaani viungo vilikuwa vinaenda hivi vinaonekana kabisa, lakini sasa hivi anavaa ile bukta, anavaa tena na taulo bafuni. Baba kaingia bafuni, simu inaita, imeandikwa my wife. Jamani, dada akapokea ile simu. Kama mwanamke naelewa, yani alishindwa kuhold. Dada anamuita huyo bwana mkubwa, hello D, D, mbona uongei D? Hello Vivi, nilikuwa nimejipanga kuongea naye, nimejipanga kumtukana, lakini huwezi amini sikuwa na huo uwezo. Alafu sijui nakuwaga ni nini jamani, yaani ukijipanga ile kama unataka kufanya mashambulizi, mimi nafikiri kwa sababu ile shambulio ile la ghafla unakuwa huwezi kujitetea. Akanamba mpaka ile simu imekata. Yule bwana akatoka bafuni, dada kapiga tena, kapiga tena, akamwona nimekupigia simu umepokea, alafu ongei. Dada amegombezewa kwenye simu, yaani simu iko sikioni, baba anagombana, umepokea simu yangu, umepokea simu yangu, hii tabia sitaki, tabia sitaki. Baba akaanza kubembeleza mtu kwenye simu, wewe basi uko wapi? Ah, sijui niko wapi. Usijali, kesho nakuja, nishafanya kila kitu, nishakata tiketi, nishaona familia, kesho nakuja nikuletee nini? Anaongea mke wake yuko hata hatua mbili, jamani, ndefu jamani. Baba yule asubuhi akaondoka, anasema vipi, nilikuwa natamani hata aondoke nisimuone. Yule bwana akaondoka zake, akabaki mwenyewe na watoto wake. Anakwambia ile nyumba ilikuwa chungu, nikiangalia watu nawachukia, nikijiangalia mimi najichukia. Usishangae halijakukuta mwali, inaweza kutokea kabisa. Alafu usiombe mtu anabadilika pap, in one night mtu anabadilika anakuwa red from white, huwezi kuelewa, lakini inachanganyikiwa. Ndio maana naambia jamani, tupunguze kupenda huku ndani. Hawa watu ni wakuwatii tu. Nipikie ugali samaki mkavu, pika. Nipikie wali maharage, nipikie nini. Shoga yangu akanitafuta akaniambia, Vivi, mimi nilikuwa nakupigia simu upokei. Mimi kama sijazikwa mwezi huu basi sifiki Machi, siko sawa kwenye akili. Kwanza ile amepokea simu, mwali alilia hivi. Unajua mtu analia kwa uchungu, yaani alilia, hata mtu aliyefiwa hawezi kulia vile. Nikamwambia mwali, tusubiri kwanza, we dini gani? Akaniambia mimi Muislamu. Nikamwambia mimi ninavyoamini, mimi ni Mkristo, Hakuna jambo tutapanga sisi bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu likapata kibali mbele za Mungu. Una mswala ndani, ndiyo utandike. Machozi yote unayolia hapa yasiende bure. Hayo machozi yatoke yakiwa yana ujumbe kwa Mwenyezi Mungu, yanafikayo. Akaniambia siwezi kuomba tena. Nikamwambia tandika mswala, lia. Dada kweli akakata simu akalia. Tukaja kuongea kesho yake, kwa sababu hiyo ni saa 10 jioni. Kesho yake asubuhi tukaja kuongea. Nikaambia sasa nisikilize, yule bwana yuko mbali, hatuna cha kufanya, dada hatumjui, hatuwezi kufanya shingesha yote, hili tumwachie Mwenyezi Mungu. Yaani hili ndio lile la kumwachia Mungu, kwa sababu tuko mbali na yule bwana. Bwana sijui uko sijui Sumbawanga uko wapi, haya wewe tuko sijui huko wapi, huwezi. Na mbaya zaidi dada hajawahi hata kwenda kule. Kwa cha kufanya tumwachie Mwenyezi Mungu. Swali akaswali akamaliza, na kukumbusha ilikuwa Februari. Basi tukawa tunaanza kuongea, akiamka asubuhi akiongea na mimi anapata amani hivyo, na mimi ikawa kwa sababu ana mtu wa kuongea naye kabisa tu, tunaongea naye tunaongea naye. Dada anafanya kazi, ana duka la groceries. Kwa hiyo akiamka anapata namna ya kwenda ofisini kwake, anarudi hivyo. Nikamwambia sasa mwali, unapenda nini? Akaniambia mimi napenda sana kuvaa, napenda na nywele. Nikamwambia sasa unafanya kazi yeye? Yule bwana sana analisha familia. Akaniambia familia analisha kama kawaida. Nikamwambia naomba anza kupendeza. Anzaga tu kupendeza mwali. Bwana washamchukua wenyewe, anzaga kupendeza. Kwa sababu kumchukua bwana kisa nyota hakukufanya wewe uache nyumba yako, hakukufanya wewe uondoke. Anzaga kupendeza, anzaga kunukia. Huyo aliyemchukua bwana nyota yake sinawaka usiku. Tunasubiri asubuhi itakapofika nyota si haionekani mwali, ndio muda wetu wa kutamba. Nishasema kila mtu atambe uwanjani mwake. Ehe. Ehe. Sabufa fungua la chumbani kwako, huku kwangu usije mwali, sitaki kelele. Dada akaanza kupendeza, mara akaniambia leo nachora ina, mara akafanya nini, mawazo kidogo yanaanza kupotea. Hiyo ilikuwa Februari, ikaja Machi, imekuja April mwali, shimo likadondoka huko likafukia. Mungu haziakiwi, sifurahii kilichotokea. Hakuna aliyeumia hata huyu. Ukitaka kujua jambo la Mungu hilo, hakuna aliyeumia hata mmoja, ila huduma zilisitishwa. Ah. Simu zikaanza kupigwa sasa hapo, sababu nyota haifanyi kazi. Hasa kama nyota inang'aa, nyota ndio hiyo inaongea, kama nyota inaimulika, singewaambia jamani, kesho linadumbukia ile, au nyota ndio haifanyi kazi, nyota haioni tena. Ndio kama nyota sio nyota ile kimondo. Nyamsiki. Maana sisi tulifunika kombe mwanadamu apite, lakini cha kushangaza kwamba tumefunika mwanadamu hakupita, mwanadamu kasimama, hajapita mwanadamu. Yule bwana April kule pameharibika, kaja nyumbani, kaja na yule mwanamke, fanya kama wananisikiliza vizuri, kaja naye kule ndani, oh, ana hapa kumpeleka, wamekuja na mizigo, sio mizigo miwili, mabegi mawili, mabegi mawili, maana tena kulikuwa na fashion show. We kazini kwenye migodi, mabegi mawili, huyu mawili, huyu mawili, sio alikuwa katika catwalk. Hawana hela, sio yeye, sio nyota yake ya asubuhi, wote weupe. Shoga yetu kwenye ile duka letu kule ndio tulikuwa tunawalisha yeye na nyota yake. Amekaa pale amemaliza wiki moja, akamuuliza baba, kama wewe, samahani samahani kabisa, nyota yako inaondoka lini? Oh, wife. Hii nyota nataka kujua siku ya kuondoka, maana huku ndani mimi mwenyewe nyota, sasa tuwezi kwa nyota mbili, ye nyota mi nyota, nataka mimi ndo ning'ae peke yangu nyumbani kwangu. Unataka nyota yako itafutie mahali pa kwenda kukaa. Baba akaona tena pameshakuwa peusi. Baba akatafuta chumba cha shilingi 30,000, vinakuwa vina umeme vile. Kaenda akatafutiwa chumba, kutafutiwa chumba pale, akaondoka na mizigo yake miwili, nguo zimejaa mpaka huko. Godoro walipolipatia sisi hatujui, neti chandarua hatujui, tunalipata za msaada zile za bluu hatujui. Yule bwana sasa akawa anakaa huko siku mbili, kule siku mbili, huku mwali kibaioloji chake kakificha, hataki mwenyewe na kibaioloji chake.
Maana wewe ulininyima mwosha uoshwa. Kipindi kile alikuwa anavalia choo na wakumbusha. Sasa hivi anataka kibioloji chetu kwa sababu gani? Wakati nyota yake kule ipo inang'aa ya asubuhi, mimi sitaki. Akanipigia simu kubwa la maadui, fanya kama wala nilivyokopo mnene mwali. Mimi hizo mambo nazipenda, hata kama ninakula naacha. Alo, vivi ehe? Kuna moja mbili tatu, ngambia imekuwaje? Wamekuja, kwa hiyo amekaa hapa wiki nzima, kaondoka, kamtafutia nyumba huko, si chumba si nini. Kwa hiyo bwana anakaa hapa siku mbili siku mbili. Ngambia sasa, mwali, hii ni yako, usisubiri nyingine. Hapa hapa tengeneza strategy. Mipango ni hii mwali. Kwanza usiongelee kwa maneno makali. Ushaongea naye maneno makali sana inatosha, sawa sawa eh? Naye ni mwanadamu huyo, alishadondoka. Hatuangaliagi tunapodondoka, tunaangalia tulipojikwaa. Anajua aliyemkwalisha huyo nyota yake, na nyota sasa hivi ishafifia, haionyeshi chochote, nyota imekuwa nyeusi ti. Sasa hivi ongea naye kwa heshima kama mume, tunamrudishia heshima yake, tunamjaza mwali. Baada ya hapo, nimekuambia, unakumbuka zile pamba zetu tulikuwa tumenunua pamba zile, huu ndo muda wa kuziapply. Ukiamka asubuhi weka pamba, jioni vaa kimini, ukimaliza weka tight, yani bandika bandua, sijui umenielewa, charanga wekaga, sijui Cinderella wekaga, sijui mwali nukia. Yaani wewe ukipishana na jini, jini anajiuliza mimi ndo jini au jini ndo huyu? Nukia vibaya mwali, kiwanja kisikosekane. Mwali ongea kama unapigwa, yani ongea kama sauti inatokea huko ndani, unaelewa mwali wangu? Alafu usisahau mikao ya kiasara mwali, umeelewa? Kila mtu acheze mechi zake na azishinde kwa wakati wake, lakini huu ndo wakati wako mwali. Haikuisha wiki bwana wewe, kule tena hatuendi kulala. Kwanza chumba si hakina umeme kule tuende kulala. Wiki ya kwanza, ya pili, Mei ikaingia. Mei imeingia, dada sana anatupigia sisi simu, shoga yetu mwenye nyota inayowaka anampigia mamjengo simu, unakaa naye sana, kumbuka hata mimi ni mke wake. Akamwambia "Ii, shi, shi." Umesema ni mume wetu huyu amekuoa. Mwali, nisikilize, ungeolewaga kwanza ndo uje tubishane kwa hoja. Fanya uolewe kwa sababu bwana ni Muislamu. Harakisha uolewe, na kama hakukuoa asubuhi, jioni mashehe hawapo. Unanielewa vizuri? Yaani kama hakukuoa huko mlikokuwa kwenye migodi, wakati nyota yako inawaka, sasa hivi imefifia, kwanza hakuoni. Fanya uolewe na tuje kuongea. Mimi siwezi kuongea na mtu ambaye sio level yake. Hata wale wapiganaji ndugu yangu wanapimwaga hadi ngumi, uzito wa ngumi, uzito wa mtu. Mimi siwezi, uzito wako mimi sina, wa kwangu wewe huna. Mwali alikata simu yake. Naona kule alikuwa na haha, ni haho hivi. Yule bwana akija hapa tunapika rosti ya maana. Kumbuka una watoto mwali, una miaka yako 33, unaenda wapi? 34 sijui. Baba ile imeenda Juni haikutoboa, wakaachana. Hata hivyo sijui shoga yetu hata ameenda wapi, sijui karudi kwenye migodi hayupo, hatujui alipo. Baba yule karudi, nakwambia, na nguo zake kila siku anarudi tisheti moja, shati moja, tisheti moja, shati moja, kiko wapi? Na shoga yetu saizi mjamzito. Chochote kinachokuja mbele yako, kabla hujafikiria kukimbia, face kwanza. Kikikushinda unasema ah, bwana nilijaribu bwana, kweli nilijaribu, I tried. Lakini kinapokuja hivi pap, pambana nacho kwanza. Acha kikushinda tukukute katikati ya ulingo hapo, tuingilie mwali, tuvamie, lakini hujapambana eti unaondoka yaani unakikimbia. Changamoto haikimbiwi, changamoto unapambana nayo, unakabiliana nayo. Na nilisema kabisa, vipo vya kuvumilia, vipo ambavyo sio vya kuvumilia. Nishasema ukipigwa sio kweli, unyanyasaji wa kijinsia sio kweli, kufanyiwa vitendo vya ajabu vya kikatili kinyume na sheria haviruhusiwi. Lakini hivyo vingine, sijui anakuja mtu kutoka huko, sijui nyota yake ajaa, eti mtu kutoka huko kwao, sio ajitae nyota, eti mi nyota, unamkimbia nyota kweli? Analikija jua mwali. Vita haikimbiwi, vita unapambana nayo. Call me Viva. Till next time. Bye bye.